Support Ruto. So nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada, Mr. Speaker. Kuna watu hii Kenya wanadhani tutabembelezana nao, Mr. Speaker. William Ruto awachane na Raila apumzike. Hii ndio bado nita insist. Ruto anachukua Raila anapeleka mahali inaitwa South Sudan. Eti anapeleka Raila South Sudan, Raila atafuta nini amani? Hapa Kenya kuna amani. Unaona? Wanataka eti Raila Amolo Odinga auliwe huko. Na hiyo ndio kitu hatutakubali. Hiyo ndio ujinga na ukumbavu na megalomania yenye hatutakubali. Therefore tunasema William Samoei Ruto wachana na Raila pumzike. Kenya kuna amani. Huko ndio utaletwa na amani. Watatue shida zenye ziko Kenya kwanza. Ndio wale waende nje watatue zile zenye ziko nje. So nataka kusema hivi, Mr. Speaker, mtu amesema vizuri, kitu imenifurahisha hapa. Eti sisi mavijana tuache kukuja hapa tunapiga kelele eti Ruto must go, tuende kazi. Asante sana. Asante sana. Oria TB ako 26 years. Mimi niko 26 years sahi. Unasikia? So venye ni ngoja mimi mtoto na kunyonanga. Venye mimi ni 20, 26 years, Mr. Speaker. Nilitoka kwa mzazi nikiwa 20 years, Mr. Speaker. Nikaanza kujitegemea. So Oria kikujanga hapa, Oria anakuja hapa akijua venye yeye anajitafutia. Usiseme eti tunakuja hapa eti tuende kazi, eti tuache kuambia Ruto na Raila wafanye kazi. They must work. They must. Na they must stop taxing wananchi, na wananchi ni sisi. Na lazima hii broad based government iwache kuintimidate wale maviongozi yenye wataki kujoin hii government. Lazima wawache kuintimidate mtu kama Babu Owino, wawache na wakome. Wakati hao watu wote walikuwa hii position, hakuna vitu kama hizo. Lakini sasa hii unasikia EACC inatumwa kwa ofisi ya Babu ku interrogate nonsense. EACC, do your job.
Waua we.
Kuna makumbafu hapo EACC wanachukua bribe kwa nini? Kwa serikali, both national to local. Tutadeal na nini? Perpendicularly. We will deal with you squarely. Unasikia? You cannot. Then my EACC sahi pia nyinyi mu respect common mwana polisi. Mwana polisi akichukua bribe kwa traffic inamaanisha apewi mshahara mzuri, ndio maana anachukua. Si eti muna nini?
Kwani wewe uliona akichukua?
Si eti munashika traffic police venye munataka. Au pia wako na haki nao pia wako na mandate kuchukua bribe venye nini munachukua kwa serikali. We are not fools. We are not fools, EACC. So stop interrogating Babu Owino. It's not your age mate, it's not your classmate, it's not your wives. Yes, it's not your wives, bwana. You are human beings like us. Kama munaenda vibaya, lazima tuambie munaenda vibaya. Mi siku moja nitaslap mtu. Hizi vitu mnafanya hizi Kenya, hizi vitu mtafanya hizi Kenya, tutapigana na nini vibaya sana.
Venye ulinislap.
Babu Owino, yeah, venye nilislap usiku.
Venye ulinislap. Venye ulinislap usiku manane.
So, Babu Owino must be respected and must be given a space to work for his people. Not intimidation, not this thing called megalomania, mafic and crack pigs. Hatutakubali. Nataka kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba kama unaongelea kitu yenye inahusu Wakenya wote tutakubaliana, na kama unaongelea kitu yenye inahusu Mount Kenya, hiyo hatutakubaliana. Unasikia? Wakenya tunataka kiongozi mwenye anatuongelea, sio Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya.
Ah, umeanza kurudi.
Kenya ni yote.
Ah, umerudi.
Unasikia? Hakuna mahali nimerudi. Kenya ni Kenya yetu yote. So Gachagua akiongelea, aongelee wananchi kama Oriati Bim, asiongelee Mount Kenya, Mount Kenya.
Ajui.
Mr. Speaker, nikisummarize Mr. Speaker, sisi kama mavijana tuache kufuata ama viongozi venye tunafuata hivi. Kila siku ukikuja hapa, Raila the father, Ruto the son, amen. My friend, my friend, my friend, hao watu wakutambui. Hao watu lazima ukuje hapa uambie ya kwamba wafanyie wananchi kazi, Mr. Speaker.
Na kwani wewe nani anakutambua?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Unajua watu wanaulizanga kwa nini nilitoka kwa Raila Amolo Odinga. Sikutoka kwa sababu Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuunderstand. Mimi kama Oria nilitoka kwa Raila kwa sababu mapenzi yangu kwake iliisha.
Donge thaga tapami mar adier mok no
You can't force love, Mr. Speaker. You can't force love, Mr. Speaker. You can't. No, you can't.
Idwa ni to wende
Hata wewe mwenye uko hapa nataka kukuambia, ukiwahi oa na umewachana na bibi yako kwa sababu alikucheat, hamukuachana juu alikucheat. Love ndio iliisha, mapenzi ndio iliisha. So nikisummarize, nataka kusema ya kwamba mavijana tushikaneni au watu waende nyumbani. At least ukiongea hapa invest. Mimi kama Oria TB niko na watoto sita, Mr. Speaker, saa hii.
Ah, wamezaliwa na nani?
Unasikia Mr. Speaker? Mr. Speaker. Sita. So Mr. Speaker, watoto wa sita wana grow, unasikia? Na the moment naongea hapa kila siku, na the moment naongea hapa kila siku na hakuna kitu naleta kwa meza, watateseka.
Wako ni mmoja.
Mimi sitaki watoto wangu wateseke. Ndio maana baba yangu huko nyumbani namweka na kazi mingi, Mr. Speaker. So make sure unanunua kitu nyumbani, hata kama unaongea hapa lakini ng'ombe yako iko nyumba.
Order, order.
Si eti wewe ni ng'ombe, huwezi nunua ng'ombe, unapiga kelele Ruto the father, Raila man. Hayo hao watu hawatakusaidia. Hao watu hawatakusaidia.
Hiyo sasa.
Hao watu ni manyoka. Hao watu ni manyoka. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema tuangalieni mbele Mr.
Ne ya nywele sauce.
Speaker.
Ne ya nywele sauce.
Nataka kusema hivi, unaona mtu kama Peter Salasya, unaona mtu kama Jalas, Babu Owino, Ndindi Nyoro, kwa nini wanapigwa? Kwa sababu hao watu wanaona hao watu wako na future kuwaliko, Mr. Speaker. Kuna watu wamejaribu kusimama president kwa hii nchi, Mr. Speaker, mara 10 mara 6 wapati. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Kwa sababu gani, Mr.
Salasya amesimama president.
Speaker? Ngoja siku. Mr.
Salasya amesimama president.
Speaker, wacha leo tusemane ukweli. Wacha leo tusemane ukweli.
Oria wewe.
Mr. Speaker, wachana time. Wacha leo tuseme ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiwa mjinga, Mr. Speaker, ukiwa mjinga kwa class, ukiwa mjinga kwa class, na Oria TB ni mwerevu. Jua ni kwa nini Oria TB ni mwerevu? Maybe nilizaliwa na hiyo cleverness.
Na unafanya nini hapa?
Na ukiwa mjinga wewe utabaki kuwa mjinga kwa sababu hutaki kuwa mwerevu. So wakina Babu Owino wako na future ya kukuwa president hii nchi. Kuna wale walinaliwa na mababu na mababu yao wawezi kuwa wanataka kuintimidate hao watoto wadogo. Mukome. Mukome. Mukome wakina kama Babu Owino, Peter Salasya ni watu tunaona nao future. Ni watu tunaongoja nao future. Hao watu wenye wako 80 waende, tumechoka. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba vijana, kila mtu hapa atakufa. Unasikia? Kila mtu hapa atakufa. Na ukikufa saa hii, Mr. Speaker, mapolitician wawili ukiwapata huko, Mr. Speaker, ngoja. Kuna wanasiasa wawili. Kuna siasa, Speaker, nyamaza. Kuna wanasiasa wawili ukikufa upatane nao mbinguni, jua wewe unaenda kwa Belzebub, unaenda kuchomwa, unaenda kuchomwa. Kuna wanasiasa wawili watakufa, nina wanasiasa wakubwa kubwa, na ukipatana nao mbinguni, jua wewe ni shetani direct. Na kuna wenye wanasupport hao wanasiasa hapa, wakina kama Nywele Sosa wana line, wakikufa na ukutane nao, jua hapo ni moto direct. Asante Mr. Speaker.